Them point blank, enda uniblock. Me, I care about my friends. That is what MC Chris keep doing. Usiku wa manane. Sisa. Hey, bana, si utalazwa. Utalazwa. Lungs zita collapse. Lungs zita collapse. Jamani, lungs zita collapse. Lungs zita collapse. Those are chemicals. Combined with some taka taka, hata sijui zinatengenezanga nini huko kwa choo. Mtu anakojolea hiyo kitu alafu anakuletea. Ndio hii maji ni condenser. Sijui inaitwanga aje hiyo maji sasa. Shika, shika, shika. Wewe unakuja kuvuta usiku yote, utalazwa. Ama so let us learn to I told Peter Kioi, Kioi, please baba. Najua uko depressed to death, but wacha hii design unakunywa pombe. Wacha hii design unakunywa pombe. AVP alafu wasichana wa girls venye wanamdanganyanga. AVP. AVP. I'm like, Kioi, Kioi, what is design unakunywa pombe? I've never met a sober Kioi. I've never met a sober Kioi anywhere on earth. I've never. Kioi is always drunk. Nikanyamaza. Sasa yuko wapi? He's very unwell. Ask ni ile anaitwa Queen Kioi sijui. He's very unwell. She called me. Very unwell. Unaenda kuiva mavuta sasa. Umekuja Jack Daniels. Umeenda Al Capo, sijui Alcatel. Hiyo club inaitwa nini? Alcatel, Alka something. Umevuta sasa. Hizo ni chemical tofauti tofauti. Zimetengenezwa na different substances. Umeenda pale nini? Oh, Fakir, sijui nini. Hizi club zinaitwa nini? Ile ingine iko pale kwenye Jennifer naishi pale nyuma. Fakir, sijui Fakir, something like that. Umeenda Fakir. Umetoka hapo unaenda kuna ile ingine iko pale Thika Road ukipita pale Lumumba, kiani yangu hizo drive za Lumumba. Iko ile sijui drive gani? Inaitwa Passaris. Passaris. Something like that. Iko huko. Umetoka hapo umeenda nini G-Sport. Sijui G-Sport, sijui iko wapi huko Thika Town. Umeenda G-Sport. Umeenda bro. Si utachizi. Si utachizi. Utakosa kulazwa. Ha? Utakosa kulazwa. Nauliza tu. Utakosa kulazwa. Utakosa kulazwa. These are body organs. They can malfunction. Lungs can collapse. Utakosa kulazwa. Ha? Utakosa kulazwa. You know, one thing on TikTok that I don't like is that if I take Jack Daniel, mademu utafikiria niko na to. Jamaa kunywa tu matel. Utakosa kulazwa. Ha? Peter Kioi yako wapi? Lakini Kioi naye ni ya Chira. Unaona Chira na wanawake, you know, Peter Kioi has always claimed that you know who killed Chira. Mi wacheni Peter aendelee tu kujivu mpaka tuchange. Mi kwanza tutakuwa wa kwanza kusema ni hau. Umetuacha na mahau. Because
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Itakataka ni kuhusu nita block. Ah. Good morning. How are you doing? Toa filter, ito ambie mama yako apanguze mkundu inanuka kwa kijiji. Sawa. Naenda ambie mama yako apanguze mkundu inanuka kwa kijiji. What are you telling me? Maana.
Yangu ni good morning guys. Ambia mama yako panguze mkundu kwa kijiji ndio kuja niambie nifanye kiango Ludmir. Amedinywa na utabodaboda mkundu inanuka the whole village. Mko aje? Ha? Guys, tupatane Liam Baby Shop in the next one hour. Tulisema mzazi hawezi parara na mtoto aparare. Sawa? Mzazi hawezi parara na mtoto aparare. Okay? I called yesterday, you were so busy. I'm sorry. I am sorry. I am a businessman. I'm a thief. Mimi ni fundi wa sehemu telezi bado. Sawa? Mimi ni mtu mwenye pilika pilika mingi. So I'm sorry. You call me, a lot of people calls me every day. Okay, I receive all of my devices, I received calls, including empty calls. So I'm sorry. Otherwise, guys, nilisema watu hawezi parara the whole year. Mzazi hawezi parara na mama mtoto pia parare. So come to Liam Baby Shop. Kama kuna newborn, I'll be giving some crazy offers today. Kama kuna newborn, kuja kwa duka. Kama uko na mtoto wa mchanga unataka kubaia nguo, kuja kwa duka. Kuja Liam Baby Shop OTC Wholesale Mall, shop number F12 fourth floor. Sawa sawa, ama uende pale Lumumba Drive. Kuna also baby shop itakuwa hapo. Ukikuja hapo Liam Baby Shop uliza tu Kolo. Sawa. Fundi ni moja. Saa hii nang'arisha watoto kung'arisha. Nikipatana na mtoto yako mimi nang'arisha. Sawa. Guys, so we have very crazy offers today. Ukifika pale utanipata hapo. We kuja na Tecno yako nipige picha bila filter upost. Sawa? Kuja na hiyo Oppo yako, Oppo Reno 1 ama ni Oppo Reno 2. Come nayo hapo. Sawa sawa. So we're gonna have some crazy offers today. Okay, when we get there. Number two, guys, kama tuwezi saidia Mafla tumwambie ukweli. I don't like the way Mafla is crying on TikTok. Whether akomboka or not, Mafla's age is not something to cry about or to joke around with. We've seen some pioneer beggars like Nyako, Muiti. Sitaki kutaja Anabenta. We. Cindy, oh God baby. And others, including but not limited to Nyakwar Janiko, Jennifer, au sikosangi kuwataja, au ni zile chokora za kawaida. So, today, I'm sorry Nyakwar na Jennifer, I'm sorry. So today, I want us to talk about this thing. Kama hatuwezi saidia Mafla, watu wamwambie. Guys, I find it very awkward for 42 years old woman to cry on camera for a 50 bob mchango. Nimepost hizo video. Sasa nimepost hizo video. So kama TikTok huenda itamsaidia, watu wamwambie. Sawa sawa, watu wamwambie kama TikTok haitamsaidia. So that aweze kupewa kitu ingine. Aambiwe Mafla, because Mafla also you make me wonder. The other day ulichangiwa 150,000 by Gasheri. Satanically that money evaporated. So I don't understand. Sielewi venye unataka kutuoperate. I don't know whether ushakuja kujua TikTok iko na pesa, kazi yako ni hii. Sija ametoa makamasi ngapi siku hizi? Ha? Mambo sio mazuri. Saa hii kama uendi kwa mganga ya TikTok, mambo yako haitaenda mazuri. Sawa? Tumeelewana? Saa hii kama uendi kwa mganga, mambo yako haitakuwa mazuri. Saa hii gift as our gift bila kukuanguliwa, bila kutajwa majina kwa waganga. Sawa? Siri ni mganga. Jamani machine hawa. Saa hii kama uendi kwa mganga ati oh, unapiga magoti asubuhi ati oh God baby, utakuja hapo upige nduru urudi kwa nyumba kama mimi. Otherwise siri ni mganga. Sawa sawa. So tuone venye tutasaidia Mafla. Tuone venye tutasaidia Mafla, kama atasaidiwa once and for all, sawa. Kama tutaamua tumpe mchango kidogo na tumfukuze TikTok. Sawa. Because Mafla is having a very big dream with no capital. And she wants to open nini? She wants to open how do we call it? At a garage. Sijui garage ama rangi ya garage, I don't know. At what is her capital? Ati anasema it's 200,000. Mafla wafikiria sisi kazi yetu ni kukusungulia ama? Ati anataka kufungua garage ya rangi. Wewe unajua kupaka rangi? Ha? So ile kitu iko hapa nje ni kwamba make sure umeenda kwa mganga, otherwise mambo yake TikTok haiwezi vizuri. Saa hii TikTok kama utaka gifts, enda kwa mganga.
Andika tu majina wenye unaona wana gift wote. Pea mganga pesa nyingine maana hata 40,000. I swear. Otherwise utakaa kama Kinuthia. Si nawaambia. Nawaambia hapa. Utakaa kama utakuwa unafungua live unapiga mdomo kama kolo unaenda kuyaona kwako. So saa hii ni mganga. Kama uendi kwa mganga mambo yako yataenda tu segemnege. Sikudanganyi. Sawa sawa. So tuone venye Mafly atafanywa. Kama atasaidiwa sawa. Kama ataenda kwa mganga ni sawa. Because people are so crazy outside here. Siku hizi conversation wametoka kuchanga. Tumechanga ngapi? Tukanyimwa pesa. Watu wametoroka na mamilioni hapa. Baby Gift na Mama Gift alishatayarisha wengine. And by the way, I'm sorry guys, my friend was hospitalized yesterday, MC Chris. MC Chris, shisha haipiwi kikombe ati wewe ndio umevuta shisha mingi. Zinakuathiri afya. Kila siku usiku wa manane uko na shisha kwa mdomo. Shisha, shisha, shisha. Eh? Hizi vitu hakuna kikombe unapewa. They affect you big time. Najua hamtakai kuambiwa. Usiku shisha. I find it so crazy. Then kidogo kidogo, wah, guys, I'm deported. Mtu amelazwa kwa hospitali anaitwanga aje? Not deported, I mean nini? I'm admitted. I'm admitted. Let us use our health. Maisha haina nini nyingine. Maisha haina kikombe ama sherehe haina kikombe. Number one. Number two, mwili haina spare. Please. Mwili haina spare. Mimi vitu zangu nasemanga TikTok hapa. Mimi I fear nobody. Kama atakasirika kasirika na huko. Mimi nakopanga, that is why I tell my friends the truth. I don't like the fact that kila usiku wa manane, what the fuck? Hizo vitu zinakuathiri afya. Those are chemicals combined with some dirty stuffs and then given you smoke. Hakuna pahali shisha itakupeleka. Peter Kioi yako wapi? Na Jack Daniel zake za takataka. He became useless and irrelevant and ama tofauti ya Peter Kioi na Fardosa ni mwili otherwise. Ilimaliza. Where is Peter Kioi? Where is Kioi? Kioi used to drink a very dry Jack Daniel like this. Walai. Nikamwambia siku moja, ndugu yangu, hizi vitu za kuja kukuathiri. Na sisi tutachanga na tukikuchekelea. Tutachanga lakini tunacheka. So please, we love MC Chris, lakini mtu ampigie mwambie hiyo shisha is too much. We are old. Oh, hakuna kikombe atapewa. Kila siku usiku. Hey! Utalazwa. Utalazwa. Those are chemicals combined with some very filthy, filthy things. Utalazwa. Hata uwe na tumbo kubwa aje ama uwe wewe ni nani, utalazwa. Maze, we pray for him. We really pray for him. Because siku hizi I don't know. Look at Peter Kioi. Peter Kioi, Peter ako wapi? Peter Kioi alikuwa ananistua mpaka anachukua Jack Daniels hivi. Wasichana wa Gulf naandika AVP. AVP. Mimi nasema hapa wao wajinga. Wasichana wa Gulf naandika AVP wewe. AVP. Ah. He thinks he was making a lot of sense. Sasa ako wapi? Where is Peter Kioi? He's very unwell. Very unwell. Very unwell. Very unwell. Because you go to camera, you want to drink. You want to drink to impress viewers that you have money. Mama anakutumia pesa huko ile kina Ukaro used to send you money. Ah, Jack Daniel. Peter unamtumia 10,000 anakunywa 9,900. Unamtumia 10,000 anakunywa 9,900. Si utakufa? Si utakufa? We care about our friends and me I tell them point blank, enda uni block. Me I care about my friends. That is what MC Chris keep doing. Usiku wa manane. Sisa. Hey, bana, si utalazwa. Utalazwa. Lungs zita collapse. Lungs zita collapse. Jamani, lungs zita collapse. Lungs zita collapse. Those are chemicals. Combined with some taka taka, hata sijui zinatengenezanga nini huko kwa choo. Mtu anakojolea hiyo kitu alafu anakuletea. Ndio hii maji ni condenser. Sijui inaitwanga aje hiyo maji sasa. Shika, shika, shika. Wewe unakuja kuvuta usiku yote, utalazwa. Ama So let us learn to I told Peter Kioi, Kioi, please baba. Najua uko depressed to death, but wacha hii design ya kunywa pombe. Wacha hii design ya kunywa pombe. AVP alafu sana wa girl venye wanamdanganyanga. AVP. AVP. I'm like, Kioi, Kioi, what is design ya kunywa pombe? I've never met a sober Kioi. I've never met a sober Kioi anywhere on earth. I've never. Kioi is always drunk. Nikanyamaza. Sasa yuko wapi? He's very unwell. Ask nini ile anaitwa Queen Kioi sijui nani. He's very unwell. She called me. Very unwell. Unaenda kuiva mavuta sisa. Umekuja Jack Daniels. Umeenda Al Capo, sijui Alcatel. Hiyo club inaitwa nini? Alcatel, Alka something. Umevuta sisa. Hizo ni chemical tofauti tofauti. Zimetengenezwa na different substances. Umeenda pale nini? Oh, Fakir, sijui nini. Hizi club zinaitwa nini? Ile ingine iko pale kwenye Jennifer naishi pale nyuma. Fakir, sijui Fakir, something like that. Umeenda Fakir. Umetoka hapo unaenda kuna ile ingine iko pale Thika Road ukipita pale Lumumba, kiani ya hizo drive za Lumumba. Iko ile sijui drive gani inaitwa Passaris. Passaris. Something like that iko huko. Umetoka hapo umeenda nini G-Spot. Sijui G-Spot, sijui iko wapi huko Thika Town. Umeenda G-Spot. Umeenda bro. Si utachizi. Si utachizi. Utakosa kulazwa. Ha? Utakosa kulazwa. Nauliza tu. Utakosa kulazwa. Utakosa kulazwa. These are body organs. They can malfunction. Lungs can collapse. Utakosa kulazwa. Ha? Utakosa kulazwa. You know, one thing on TikTok that I don't like is that if I take Jack Daniel, mademu utafikiria niko na to. Jamaa kunywa tu matel. Utakosa kulazwa. Ha? Peter Kioi yako wapi? Lakini Kioi naye ni ya Chira. Unaona Chira na wanawake. You know, Peter Kioi has always claimed that he know who killed Chira. Mi wacheni Peter aendelee tu kujivu mpaka tuchange. Mi kwanza tutakuwa wa kwanza kusema ni hau. Umetuacha na mahau because he has been always complaining, I know who killed Chira. Mwitiki Chira, sijui nani, I know, I know, I know. You cannot be talking about the dead when the dead has not rested in peace. Mi ndio wa kwanza kusema ni hau ametuacha na mahau, sijui mahau. Yeah. Because he knows very well Chira aliendanga wapi. Kioi knows very well Chira aliendanga wapi. He know. He knows, that is why he can confidently say fulani fulani aliua Chira. So let Chira do his thing. Sure. Ama namna gani? Yeah, let Chira do his thing. Let him do his thing. Because mimi lazima tumetuacha na masau. At least tuende trip ya Loitoktok. Because watu hawatakangi kusema ukweli. That is why guys, let me tell you. Ukifanya mtu mabaya utafikiri itakurudia. Chira tu mmoja wao aliua Chira, moja yetu hapa TikTok aliua Chira. Moja, hii I will keep saying that. Kuna moja yetu hapa aliuanga Chira na wanajuana. That is why ukianza tu stories za Chira hivi wanakuja group yote ya nini, simtulie. Simtulie yote inakuja. Ni huyu. Ni huyu. Ah, ni huyu. Si uende ni report basi. Wewe si ni report. Wewe si uende DCI, wewe si uende. Wewe si uende. Si wanakujaga hapa? Ama si TikTok. Simtulie mzima inakujanga inakukombania hivi. I once faced them kwa platform ya Lady Jacqueline. Simtulie mzima ile nikanyaga. Si mnawajua? Ha? Hawakutulia. Hawakutulia, the Simtulie fraternity. Hawakutulia. Wewe si uende report. Wewe ndio uliua Chira, ni wewe. Si uni report basi. Wewe si uni report kwanza. Si ndio? Ah, wanasemanga nini? Huh? Ah, well, they know. They know very well. They know very well. Ile Simtulie fraternity, they know very well Chira anakwanga wapi. They know. That is why anytime umetaja tu hivi Chira.
Venye wanaingia kwa hiyo live hivi. Wewe bibi alinyonga unasema nini? Kidogo kidogo. Wewe unasema? Ha? Halafu kuharibu wanapandisha Kioi. So guys, this is what I want to say. Mwiti aliwa Chira. Mwiti anaingia. Wewe si wewe ni report. Kioi anamwambia wewe si ni report kwanza. Wewe si report, wewe si report kwanza. Unajua wanatuonaga sisi ni wajinga sana hii TikTok. That is how they behave anytime you mention Chira. They know very well. They know very well what happened to that young boy. And that is why. That is why mimi kama Omondi Longlilo, maisha itawatandika until that boy will rest in peace. Siombii mtu mabaya, lakini I know very well some of you are gonna have the most vulnerable, miserable, considerable, measurable, something able life. Iko hapo katikati, sijui ni miserable ama ni vulnerable ama ni measurable. Some of you, I swear, mimi kama fundi ya Semutelezi nawaambia hivi, you will live to have a somebody's miserable life because anytime you mention it, they know. That is why huyu hataki kwenda kutaja huyu, huyu hataki kutajwa na huyu, huyu hataki kutajwa na huyu, hataki kuripoti. Kwani mimi naweza kuja niseme Omondi aliua Chira, alafu siendi kuripoti. Sasa mtu aliua Chira na ananiambia ati mimi niende ni report. Hizo ni nini? That is what they do here on this platform. Maisha naenda kuwatandika. Ha? Si mnaona ile si mtu mwingine imeingia kwa pombe. Saa hii nakunywa tu nakunywa tu. Aterere. Aterere. Mamelewa. Lakini mamesema makuje mawasalimie. Unajua masaa mengine ni vizuri kuraukia kitu. Ya, nimelauka kuwasalimia. Si mnaonanga? Si mnaonanga? Mungu hatoki kwa kijiji ya mtu. God does not come from somebody's village. I swear. I swear. Simona? Ha? Kijana mamelewa wamekuja wamesaa hapa, wamekaa. Because life has to teach them a lesson that anything you do wrong to a person, wrong will come back. Sawa? Ni ile tu ni hiyo Masai iliruka deal. Deal ilikuwa yao, Masai ikaenda ikaruka. So they got frustrated because Masai announced it on TikTok after disagreement. Masai nyamazangi, Masai ni kama Mkamba. Hawanyamazangi. Watasema. Masai akakuja akasema yeye ni yule. Ni huyu. Huyu ndiye alifanya hivi. Sasa yule alifanya hivyo akaambiwa nini? Oya bro, wewe enda report. Sawa, enda atareport wapi? Atareport wapi? Are there any traces of evidence? So anyway, so it is what it is, guys, but baadhi yenu tu watateseka mpaka siku Chira atawaacha. I swear. Kwani how many people have, How many times have you guys made a lot of millions here? As you were saying, please, I beg you in the name of God, please, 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 please. How many times? How many times wamegiftiwa? Wanaendanga wapi na hizo pesa? Hauoni? Oh, you are living a good life more than some of them, but they're being gifted morning, evening, and afternoon. Hauoni? Are you noticing that? Are you noticing that? Ya bure. If you want to make money with somebody ati uchukue damu yake, ye. You live a very miserable one something about life. I swear. I swear. So ile kitu iko hapa ni tuzidi kuombea kijana yetu atulie. Number 3, Mafla, kama mtasaidia Mafla msaidie, kama hataki Mafla aondoke TikTok. Because hii tabia ya mtu kwenda Gulf kurudi Kenya tunachangia is nonsense. King Master is one of them. King Master stayed Gulf how many years? Tukachangia. Kawira alikaa Gulf how many years? Tukachangia. Now tuchangie tena Mafla after kukaa Gulf. Lakini pesa ya Gulf ni kama iko na shetani, sikudanganya, haisaidiangi mtu. Hii pesa ya Gulf haisaidiangi mtu, sikudanganya. Nimekuja kujua. Ni pesa nyingine yenye kuna laana. Ni kama wananyambianga ndio walipe hawa watu. You can imagine. King Master alikaa Gulf 6 years. Akakuja bila hata ndururu wala ndororo. Akakaa useless. Kawira naye alikuja na iPhone 16 Pro Max. Guys, I have iPhone ni 15 or 16, 15 Pro Max, I'm a blala balada. Yeah, I have a very clear camera. I'm the one only has iPhone in Kenya. Akaisha kama kifagio.
Now Mafla ndio ingine imekaa Gulf sijui 7 years. Akaisha kama kifagio. So hii pesa ya Gulf ni kama iko na kitu ingine. Ni kama hawa watu hawalipangi Africans na roho moja. Sikudanganyi. Hawalipangi Africans na roho moja. That is why wanakaa tu hoyai. You can imagine. You can imagine, guys. Unakaa pahali 5 years, you come back as if you never went there. Huh? Guys, Makemboi na wenye wako sijui wapi, nani ako na pesa? Kemboi sijui ni nini, mimi nasikia Kemboi ni mtu yenye I don't know, ametoka kwa contract. Si wako na pesa? Hi Rachel, how are you? Si wako na pesa? Kwani inaendanga wapi? Where does that money go? King Master Tio Oyama. CCTV operator. I'm like, why, bro? And then you came back empty-handed. What were you operating? Eh? Saa zingine unashinda unashangaa. Mimi kama Modlong Lilo nilimuuliza ndugu yangu, I'm a CCTV operator. Yeah. Okay. So it is what you comes back that now you draw the line. Na tukatai. What happened? Mafla amekuja hapa mkono tupu. Mkono tupu. Anaanza kutulilia hapa. Kawira alikuja aje? Kizungu hajui, Kiswahili naye anasira, Kimeru ndiye anajua. Juzi nilisikia. Ati Nisa, I just want people class ya Jason. Kuna ile mwanaume anatajanga anaitwa nani? There's that woman Kawira keeps mentioning. Man. What is the name of that man? Huh? Anaitwa aje? There's a man kama Papi. Sijui Papi ngo. Papi what? I want to Papi what? Hebu mnipe hiyo jina Papi De, sijui Papi Davi. So umejua kana sura yake inakuwa imeangalia side moja. So guys, me I just want people with class like Papi Dave, Jason na Mbolo. Na Mbolo Betpo. Those are the people I treasure. I treasure. Alisema I treasure. Sasa ukiangalia mtu anaongea na wenye nataja. I'm sorry guys. Ukiangalia mtu anaongea na wenye anataja. Unashindwa. Kwa siku hizi mashetani wameanza kutembea mchana. Ha? Simu imepotea Kayole. Unashindwa. Unashindwa. Kwani mashetani wameanza kutembea mchana? Nataka Mbolo Belpok. I find him so upset, so what? Alisema aje? Alisema aje? Huh? I found him so obnoxious. Sijui what. Kawira, tafuta class kwanza. Ndio uende class. Wewe mwenyewe unahitaji kujisimamia ndio uanze kusimamiwa. Guys, men, gone are the days, wacha tufungue curtains. Gone are the days wanaume siku hizi walikuwa wanaweka mademu. Siku hizi sisi ndio tunaweka. Gone are the days. Stima imepotea hapa. Hapo iko sawa? Gone are the days. So I would like people like Anabenta wa introduce Kawira kwa class. Ambiwe class comes with what, what, what and what. You don't go for what you cannot maintain. So now imagine Papi Dave, that is you nani by the way. Hakuja tu hapo. Guys, I'm dating Kawira. Kawira aanze kushoa mbele yake. Sitapigwa makofi. People like Jason. And by the way, hey, Jason. Jennifer alikukamua yote. Siku hizi Jennifer anaitubisiki tu mwana mwingine kwa kamera as my man, my man. Hey. Wanamuita wa US manzipuleni. Jennifer alikukamua. Maze. Jennifer alikukamua yote. Siku hizi naonaga tu Jennifer ati nimewekwa poa, niko na S25 Ultra.
Niko na recliners. Jennifer, next time chagua kiti color ingine mzuri. Sawa? I beg you. Tafute kiti ingine color reasonable. Color makata unaweza tafutia curtain, color unaweza tafutia theme moja ya nyumba. Kiti ni color gani? Niliona ukitusi King Master. Kanatembeaga hivi. Usiniambie. Niko na recliners. Hii, ati ni wa? Kwani Jogoo wanatengeneza recliners? Niko na recliners. Wewe umekalia vitu za 30K. Nikamwambia King Master, mwambie kutumia picha ya kiti. Mwambie kutumia picha ya recliners uone. Ni kama zilishonwa usiku. Guys, guys, nikichambwa. Ah, unajua hii TikTok mambo inakuwaga mingi. Sasa mambo inakuwaga mingi guys. Mbona nilisikia tu hapa. Nilisikia hapa juzi akitusi King Master. Nikasema wait, this is must be classy. Akafanya makosa. Akafanya makosa akaonyeshana. Guys, mtu akalie stool kama ndiye anaweza afford. Hii pressure ya huu, hii pressure kila mtu amenunua tununue. You will buy rumors. You will buy rumors. You will buy rumors. Anyway, King Master alirudi Kenya. Huh? Where was King Master, guys? I want to tell you something. Now, mtu asimwambie. Hapo kuna mtu anasikia. King Master alirudi Kenya? Huh? Alikuja Kenya, yes or no? Very fast bana. Si nilimwona kwa live penye kuna wasungu. Hajatoka Kenya? Wewe sijuzi nimeona King Master kwa live kwenye kuna wasungu akisema ati yo akona angoya hawa. He's going for a trip. Kwani alikuwa wapi? Guys, kwani hajaenda? Ilikuwa Westland. Oi. We, hakuenda huko majuu. Imagine. Imagine Master ku Switzerland. Niliona akionyeshana gift ni ati gifters wazungu kwa background. Wa hii sasa nakuja hapa kusifu Cindy. Unajua hii inafuataga venye comment section inasema, alafu inaegemea comment section na matiti hazija balance.
Kala good news.
Yes baby.
Baby, leo tunataka kubariki mtu na bell ya kuuza nguo za mtoto. Sema thank you God.
Hii ni mapaja ama ni mzigo imefungwa vibaya?
Kama I thought you're my brother. Nini unaangalia mapaja ya sister yako? Unaangalia mapaja ya sister yako kwa nini? Kolo nauliza aje?
Nakuulia hii.
Why? Kolo.
Yes, mkoro.
Tunaenda kununua nguo za baby. Unajua na ngoja uende kwa baby Liam ndio nikuja nibuy nguo ukiwa hapo.
Tunaenda hapo in the next 1 hour tutakuwa in the next 1 hour tutakuwa hapo.
So ambia mtu wako mmoja tupatane hapo. Tunapatana nikiwa hivi wasinijaji. Tupatane hapo nimnunulie vitu za nguo za mtoto. Mtu ako na mimba.
Peter, nikuulize, Philipina, how are you? How old are you?
I just turned 30. Please wish me a happy birthday first. Please.
Uko 30 years.
Kolo, yes, niko 30. I just turned 30. Kuna huyu mama.
So ukianza kuvaa hivi kale kademu kangu katavaa aje?
My dear.
Kale kako 21.
Unakuwa na kadem kako 21. Hello, madam. 6 ay mwambie 500. Unajua ni mzigo wa kusaidiana. Mwambie 500.
Kumbe billionaires bargain.
Mwambie 500. Mwambie 500. Nondo muzigo usu ukatutetheesye mundu ambisie biashara na you never 600 nyende athela. Hata sina huyo mtu wa kunisaidia.
Billionaires wana bargain mpaka hundreds.
Ndona nenda na sota.
Hey, Erika Yole manzi. So billionaires bargain hundreds.
Sa anasema ni mbali. Ni sawa, mwenye hata tunampatia hiyo beli ya kuanza kuuza hizo nguo za watoto, atajiongezea.
Faith anajisikianga. Faith anajisikianga. Hey. Kabeli tu mtu kakipewa katatangazwa TikTok mzima. Yes, my dear.
Ona, ni venye huyu madam ametupatia beli ya bure, lakini mali yuko kunifikia ni 600. Kama tunabariki mtu na bel aanze biashara, si hata alipe transport? Kusema ukweli, si tumejaribu,
Okay, niko na one request.
si ashow hata effort.
I have one request please kabla utupe hiyo bail. Unaweza simama?
Siwezi simama.
Naomba tu usimame.
Simamishangi na wanaume, stand up for deals. Ukalia chokoro ya Kayole mimi unisimamishe.
Yes. Una hiyo.
Stand up for deals. Mimi nisimamishe juu ya Makei Olundi.
Hii ikisimama huwezi jua kama inaenda ama inakuja.
Aki Kolo ni asubuhi. Ni asubuhi na wewe.
Si wadakanyi, si wale, yana hao wenye wasimamangi.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha.
Akisimama hujui mbele ni wapi na nyuma ni mulmulwas.
Tutakapopona.
Unajua mulmulwas? Kitu nono round.
Nisimame Kolo.
Ha?
Kolo nisimame.
Mulmulwas. Inaitwa mulmulwas.
Kolo, nisimame.
Hujui mbele ni wapi na nyuma ni wapi?
Unajua uliniona nilikuwa nimevaa dress. Kolo, unajua uliniona kama nimevaa dress.
Simama. Simama.
Ni kama kwa flat.
Simama.
Kama kumama mamako Joseph.
Mnajua?
Ngoja kidogo.
Mnajua mulmulwas?
Amondi tulia. Kama kuma ya mamako Joseph umbwa wewe. Takataka mudhiti wangu kinu chako. Ngiti ya mundu.
Kwani hiyo imekuuma aje ukaongeza hadi Kikamba?
Mudhiti wangu kinu chako. Vyongo vya kitu cha inyako mudhiti wangu ku stupid.
Na kama uko flat si usimame.
Nimekwambia sisimamishangi juu ya wanaume kumanyoko.
Okay, simama tu, tushajua ni wala mbele wala nyuma. Tafadhali.
Mbona nimeona bwanangu, hebu nyamaza. Usisimame. Nimeona bwanangu around, tafadhali. Usinivunjie ndoa. Kwa 1 month old.
Simama tu please, tusimame tu.
Kolo! Kolo!
Ukisimama mimi na timu yangu tunatoa beli moja.
Kolo! Akukome. Nitalipa hiyo 600, sawa queen. No problem.
Kama ni kiwete hapana, kinatembeanga ni venye. Unajua mulmulwas. Mulmulwas hujui kama inaenda ama inakuja.
Acha nikujibu hiyo point ya kiwete. Kolo, mimi ni kiwete. Don't prove a point. Mimi ni kiwete. For someone kuita mtu kiwete, assuming hata mimi si kiwete.
Si uamuke kama uko na shape, mdomo nayo uko nayo ndio.
Mimi nao ni kiwete, siwezi hata simama.
Uko na mdomo ndio.
I don't even walk.
Si uamuke.
Mimi nao ni kiwete.
Mdomo nayo uko nayo.
They are right.
Na kuuliza amuka basi. Amuka.
They are right. Mimi ni kiwete, siwezi simama.
Wasichana wenzako hata wafikirangi twice kuamuka. Wangekuwa washaamuka.
Nasema Kolo, tutashindia conversation moja kuanzia saizi mpaka 2030. Mimi ni kiwete.
Amuka, otherwise. Amuka.
Otherwise, mimi ni kiwete. I don't stand up for men. I stand up for deals.
Matiti yake moja haija balance. Sija focus kwa matiti. Hebu kaa hivi.
Ndio mwambie ja balance kama ya mamake.
My stomach is hurting.
Joseph, come here. Anidinyie mamako na followers wako wa jini.
Yeah.
Mwambie ja balance, mwambie ja balance imetoka kunyonyesha babake matiti. Nakwambia chali yangu ako hapa hata ataniacha leo. Ah, turudi soko.
Guys, tupatane Liam Baby Shop OTC Wholesale Building, fourth floor, shop F12. Ukiwa hapo utapata Collins Omondi aka Omondi Longlilo. Sawa sawa, leo tuko na crazy offers.
Na siko live tumesema utaenda ya Mirema ama
Tutakuja mpaka Mirema, tutakuja Lumumba Drive after tumetoka OTC. Kuja pale nikupee offers, kuja pale nibaye mtoto wako kwa every shopping na kuongezea kitu.
ya Lumumba Drive ni saa ngapi?
Sawa sawa. Na kuongezea kitu for free. Ni mimi nitalipia. So kuja pale mapema ndio best. Hapo OTC Wholesale Mall. Shop F12 fourth floor.
Saa ngapi Kolo?
In the next one hour. Kuja hapo nyinyi wote tafadhali. Ukinipiga simu na Tecno Spark 4, usijaribu kupost. Please.
Haya.
Please. Siwezi kaa na simu mzuri hivi.
Hatupendi filters.
Filter gani? Si ni simu ndio mzuri. Kwa wewe kuna mtu mrembo kama mimi.
Tumwambie hatupendi filters. Filters tunataka kwa nyumba.
Wewe mwa ni mwana mrembo. Have you ever seen a beautiful man? Si ni kamera?
Otherwise kwa ground venye nakaa Tecno Spark 4 yako ndio itadetermine.
Kolo. Kolo, fanya aje? Kolo. Tafuta mtu mmoja mwenye atakuja. Si utakuwa live? Si ndio?
Sasa at 30 years hiyo nini umehang kwa mapua at 30 years?
Nimehang makende yako. Kuna mboro yako imepotea.
Na ni swali, ni swali sasa unakasirika nini?
Kuna makende yako imepotea mbwa wewe. Acha kuniuliza maswali mbwa wewe Oluni.
Ah ah, sasa mimi sasa mbona nakasirika?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.